Ni katika viunga vya ofisi ya Arise hapa mkoani Tabora.
Mradi huu wa Arise Tabora umeanza mwaka 2016. Tulitekeleza awamu ya kwanza, lakini tukamaliza awamu ya kwanza ya utekelezaji mwaka 2018, na kwa kazi nzuri ambayo tumeendelea kuifanya tulipata mrejesho kutoka kwa wenzetu ambao ni wadau wetu wakubwa serikali, lakini pia wafadhili wetu kampuni ya tumbaku ya JTI, wakaona ni vema sasa tuongeze eneo la utekelezaji, kwa maana tuanze awamu nyingine ya pili ili kuendelea kutoa elimu na kufanya yale yote ambayo yataendelea kutokomeza utumikishaji wa watoto. Kwa tumeanza awamu ya pili ya utekelezaji wa mradi mwaka 2019 na tutaenda mpaka 2022. Lakini zuri zaidi ni kwamba kwa kipindi hiki cha awamu ya pili tunaongeza eneo la utekelezaji. Bado tutakuwa ndani ya wilaya tatu za mkoa wa Tabora kwa maana ya Urambo, Uyui na Kaliua, lakini tutaongeza vijiji na maeneo mengine ambayo tutakuwa tunafanya nayo kazi.
Kusanyiko hili linaashiria jambo, ni siku ya kupinga utumikishwaji watoto duniani.
Tulianza kwa kuangalia changamoto ni nini. Nini hasa zinasababisha utumikishwaji wa watoto mkoani Tabora uwepo. Na nafikiri kwa mwaka huu, kwa tafiti ambazo zimefanyika hivi karibuni kwa kushirikiana na shirika la kazi duniani, takwimu zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya watoto wanatumikishwa katika mashamba, katika sekta ya kilimo. Takwimu zinaonyesha asilimia 17 ya watoto ambao wanatumikishwa katika maeneo ya kilimo zaidi. Kwa hiyo, na unaweza kuona katika mkoa wa Tabora sisi tunaongoza kwenye uzalishaji wa tumbaku Tanzania. Na kama wadau tukaona hilo tatizo, tulifanya tafiti tukagundua kwamba kuna sababu mbalimbali ikiwemo sababu za kiuchumi kwa maana ya umaskini na sababu nyingine elimu na vitu vingine ni sababu kuu ambazo zinasababisha utumikishaji wa watoto uendelee kuwepo.
Mradi huu umewafikia wananchi kwa namna rahisi na inayolenga kutatua tatizo la msingi, yaani umasikini unaotajwa kuwa sababu kuu ya utumikishwaji watoto.
Ninaweza kusema kwamba kwetu kama halmashauri ya wilaya ya Urambo, Arise imekuwa ni chachu, ni kichocheo katika kuhakikisha kwamba utumikishwaji wa watoto unatokomezwa, kwa sababu katika maeneo yote ambapo mradi huu unatekelezwa, tuchukulie mfano labda Motomoto, kuna shughuli mbalimbali ambazo zimekuwa zikitekelezwa na mradi huu wa Arise. Kwa mfano, uhamasishaji wa vikundi vya wanawake vya kuweka na kukopa. Kimsingi unakuja kuona kwamba chanzo kikubwa cha kumfanya huyu mtoto aweze kutumikishwa ni umaskini. Kumbe basi, baada ya kuwa mradi huu unatekelezwa katika wilaya yetu, wanawake wengi wamejiingiza katika uzalishaji mali, wakipata mikopo midogo midogo kutoka kwenye vile vikundi ambavyo mradi huu wa Arise umeweza kuwaelimisha na kuhamasisha. Kwa hiyo wanapopata zile fedha wanakwenda kufanya uwekezaji wa shughuli za kiuchumi, na hatimaye sasa yule mzazi au mlezi haoni kwamba yule mtoto ni chanzo cha kufanya kazi. Badala yake anachukua zile pesa anazokuwa amepata kutokana na ule uzalishaji mali, anaweza kuajiri yeye mwenyewe au kutumia vitendea kazi. Tofauti na awali ilikuwa kwamba yule mtoto ndo anaonekana kwamba sasa aweze kwenda kufanya zile shughuli.
Licha ya sheria za mtoto kuwa wazi, lakini mkanganyiko mkubwa ulioko kwenye jamii ni kuhusu tafsiri ya kazi na utumikishwaji.
Nilikuwa natoa mfano leo nikasema punda si ndiye mbeba mizigo. Ukimbebesha mizigo hivi, ukambebesha mizigo, alafu kamaliza ukachukua na kitoto cha punda nacho ukakibebesha, punda aondoke, anaketi hivi, anakataa. Sasa sisi eti punda yeye anajua kwamba mtoto wangu mimi hawezi kutumikishwa, lakini sisi binadamu ambao Mungu ametupa utashi, akili na vitu vingine, sasa mtoto anatumikishwa, unasema sawa, Ukimuuliza mama, mama anasema hivi, unajua tutamfundisha mtoto biashara. Mtoto atafundishwa biashara kwa utaratibu ambao tunajua. Atakwenda chuo kikuu na kila familia ya Kinyamwezi tunataka itupe graduate wa chuo kikuu. Hatukatai malezi. Malezi ni mama awafundishe watoto jinsi ya kuosha sahani, sufuria, kupasi nguo, kufua nguo, kudeki. Kama kuna kabustani kadogo pale, mama aonyeshe jinsi ya kutengeneza matuta na nini. Hayo ndio malezi tunayotaka. Hata education for self reliance, kama falsafa ya elimu ili kusudia kummold mtoto ili anapomaliza darasa la 7 aende kule kijijini aweze kujitegemea. Haikumaanisha kwamba ukamtumikisha mtoto pale unakwenda kumlimbisha katika mashamba na nini. Sisi kama serikali siku ya leo inatukumbusha wajibu wetu. Arise tunawashukuru, Windhoek International tunawashukuru, GTI na wengine wote walitia jitihada, ILO tunawashukuru. Sisi tunatangaza leo, kama tulishatangaza huko nyuma, tunapiga marufuku ajira za watoto katika eneo lolote lile walo. Mniangalie macho yangu na mniangalie midomo yangu. Sikuvaa barakoa hapa, nimeweka pembeni kidogo. Kwa midomo mnaiona na macho mnayaona. Kama tuliwahi kuzuia mimba za utotoni hapa, kama tumewahi kuzuia ndoa za utotoni hapa, kama tumewahi kupanda miti hapa, kama tumewahi kufanya maandamano hapa tukasema kwamba hapa watoto hawatapigwa mimba, ikawezekana. Tukishirikiana wote pamoja kama jamii tukasema hili jambo tumelikataa, itakuwa. Na hatutaki tusikie mtu anatuambia hivi tuna laani. Dola ina laani. Dola ina laani. Wewe dola una mamlaka na madaraka alafu unasema una laani. Unasema mimi nimekataa basi, hakuna kutumikisha watoto hapa. Na itakuwa. Kila mtu asimame katika nafasi yake azuie. Na naomba viongozi wengine wote wa jamii, wa non-government organizations, wote tuige mfano mzuri wa Arise ambao walau mmetukumbusha, walau mnafanya vitu mnakwenda. Sasa nyinyi mko katika halmashauri tatu, mko Uyui, mko Urambo, mko Kaliua. Mimi na halmashauri 8. Naomba basi mpeleke hizo huduma kwa halmashauri zote 8. Nyewe mmesema mko kwenye hizo, sio vijiji vyote mnapata. Mmesema hapa kwamba mtaongeza nafasi kule. Ongezeni basi hizo nafasi ziongezeke kule. Tusaidieni kuona. Na wenzetu wa CGFM, vyombo vya habari, tusaidieni kuonyesha hii dosari. Onyesheni huu upungufu. Igeni mfano mzuri wa wenzenu wa Arise ambao wamejikita katika jambo hili.
Kufanikisha siku hii ya kupinga utumikishwaji watoto duniani, kituo cha Radio CGFM kilipeperusha mubashara matangazo ya mjadala huu na wananchi walipata nafasi ya kushiriki.
Anasema Joseph Mgahe toka Usindi Getini, Arise kwanza wamefanya jambo zuri sana kuhusu utumikishwaji wa watoto. Hapa kwetu hiyo changamoto ilikuwepo, lakini toka Arise mmefika na kuwezesha vikundi, swala hilo limekwisha na wazazi wanajua umuhimu wa mambo.
Walionufaika na mradi huu walipata fursa pia ya kueleza manufaa ya mradi.
Kupitia elimu hiyo, vikundi vyote hivyo wamekuwa ni wazalishaji kwa msimu huu. Kila kikundi kimekuwa na shamba. Baadhi ya vikundi wamelima alizeti, wengine wameweza kulima karanga, wengine wamelima njugumawe, wameimbua, wako vizuri. Na kupitia hisa zao hizo, vikundi hivyo wameweza kuweka stoko ya mazao ambapo wanasubiria kutengeneza faida hapo baadaye.
Imekuwa msaada sana kwa watoto na imetoa fursa kubwa sana kwa watoto kuwepo shuleni, kwa sababu yale mahitaji ambayo yalikuwa yanapelekea mtoto akafanye kazi ndogo ndogo za kujipatia daftari na vitu vingine. Kwa hiyo mzazi ana uwezo mkubwa sana wa kujikimu kulingana na kuweka na kukopa. Kwa hiyo inamsaidia mzazi kumhudumia mtoto. Hilo ni jambo ambalo limetusaidia sisi walimu kuwa na wale watoto karibu na kupata mahudhurio yao. Pia kama wenzangu walivyosema kuhusu mradi wa mashine, ni kweli umekuwa chachu ya mafanikio katika kijiji chetu, sababu watoto pale tunatarajia kuanzia watakapofungua baada ya ile ya janga la COVID-19, watakaporejea tutaanza kuwa wanapata uji pale.
Na Urambo panatajwa sana kwenye utumikishwaji. Mnafanya nini huko na hali ikoje kwa sasa?
Kwa sasa kwanza tunaipongeza Arise kwa ujio wake katika kijiji chetu cha Motomoto. Umekuwa na mafanikio makubwa sana. Moja ya mafanikio hayo, tumepata elimu juu ya namna ya kujikinga na utumikishwaji wa watoto katika mashamba. Na kupitia hilo tukatambua kwamba chanzo kikubwa ni umaskini, kama tulivyoona hapo awali wajumbe walivyochangia. Kwa hiyo tukaanza kujikita moja kwa moja katika ni namna gani tukajikwamua na umaskini. Kwa mradi wa Arise ukatuwezesha kutoa elimu kwa vijana.
Vijana walio kati ya umri wa miaka 14 mpaka 17 kupata elimu ya mafunzo ya kilimo cha kisasa na ufugaji, ambao vijana wapatao kama 70 wamepata elimu hiyo.
Katika kijiji ambacho mimi nasema kwamba kimefanikiwa zaidi, Chali inaweza ikawa ni kimojawapo na inaweza ikawa ni namba moja kwa kweli kwa vijiji vyote ambavyo mradi umepita. Nikianza swala la utumikishwaji lilikuwa linakwamisha pale mahudhurio ya wanafunzi. Wanafunzi kuanzia mwaka 2010 mpaka 15 kabla mradi tulikuwa tunapata mahudhurio wastani wa asilimia 58 tunaenda mpaka 67. Sasa 67 tumejitahidi sana. Lakini kuanzia 2016 baada ya kuwa elimu imefika kwa wananchi, maana Arise ilifikisha kwa wananchi ujumbe wa moja kwa moja. Maana walikuwa wanakaa nao tunaongea, wananchi wakaanza kuelewa kwa kutumia ile kamati yao ambao mimi ndo katibu.
Lakini yapi matarajio ya mradi huu kwa miaka miwili mitano ijayo?
Tulianza na vijiji vichache sana awali, lakini sasa hizi tumefika vijiji 20 vya mkoa wa Tabora. Maana yake ni kwamba tunazidi kuendelea mbele na lengo letu ni kufikia angalau 50% ya maeneo ambayo kampuni ya tumbaku ya JTI wanafanya kazi zao. Kwa hiyo nakuhakikishia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutafika hizi halmashauri 8.
Ni malengo ya dunia kufikia mwaka 2025 kutokomeza kabisa kusiwepo na mtoto hata mmoja anayetumikishwa duniani. Je, hili litawezekana? Arise wako hapa kuhakikisha jambo hili linapata majibu. Kwa niaba ya Arise Tanzania, mpiga picha ni Rashid Rukungu, mimi ni Christian Edward.